Mama Hilda aeleza matatizo yake, hata anamwomba Bwana Mvurya afungue duka la bidhaa zao Mombasa.
Ni Beatrice Kimiri, niko hapa kuwakilisha sekta ya ndizi. Ndizi wanaleta wakulima pamoja, wazungumze mamoja, wazungumze bei, watafute soko, watafute mbegu na mengine mengi. Lakini tumekuwa na challenges nyingi. Challenge ya kwanza ni soko, na nashukuru kwamba gavana wetu majirani wako hapa. Tunaomba, ndizi ni uti wetu wa mgongo hapa Taita Taveta, na ni chakula cha mtoto, cha mgonjwa, cha sisi wote, na ni kitu kizuri. Tunaomba mtupatie soko katika kaunti zenu. Pia tunaomba soko ya barabara itengenezwe ili tupate soko ya kuenda Nairobi. Barabara ambayo Mheshimiwa Haika amezungumzia, Taveta Rombo, ikitengenezwa itakuwa imepunguza kilomita nyingi sana ili tuweze kufikisha bidhaa yetu ambayo ni perishable iweze kufika soko ya Nairobi. Tucompete na wale kaunti zingine ambao wanaleta ndizi. Tuko na soko ya Mombasa lakini haitoshi. Ushuru pia umekuwa juu, mkulima anapata hasara. Mkulima akishindwa kulipa ushuru hawezi uza ndizi yake sokoni. Kwa hivyo tunaomba pia upande wa ushuru mtuangalie.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Kuhusu maji ya Mzima, na mimi nazungumza kuhusu maji ya kulima, maji ya kutumia shambani. Taita Taveta, Mungu ametujalia, tuko na maji mengi, mvua zikinyesha ni floods, na tunashukuru Mungu hata kwa hiyo, lakini kuna uwezo, tunaomba tutengenezewe dams. Tumeona sehemu zingine dams zimefanya kazi. Dams zitatusaidia hata hawa wakulima wa ng'ombe hawatakuwa na shida, kwa sababu wataweza kutumia dam kwa kufanya irrigation na watakuwa na nyasi nzuri. Na sisi wakulima wa ndizi pia itatusaidia. Tuko na sehemu nyingi Mungu ametujalia ambayo tunaweza kupanua irrigation. Kwa hivyo tukipata water harvesting kwa dam, kwa water pan, tunaweza kufanya kazi kubwa. Pia kuna hizo irrigation canals upande wa maji. Irrigation canals tunazo, tuko na Njoro kubwa ambayo kila mwaka tunaleta excavator iweze kutoa maji, iweze kutoa kufanya siltation, na hiyo ni gharama kubwa sana. Tunaomba kwamba tuwekewe lining, canal lining. Tuko na Kimala irrigation scheme, Majengo irrigation scheme na irrigation scheme nyingi ambazo tuko nazo Taita Taveta zifanyiwe canal lining. Na pia hayo maji yakikuwa harvested, hata wakulima wa tomato, wakulima wa kitunguu watapata faida. Pia tuko na mambo na research center. Mwaka jana tumepata pigo kubwa sana, ndizi zilipata ugonjwa. Tukija kuambia county government, wakifika kusema kule wanasema ndizi imeathirika, tukapata hasara tena. Ingine ikakuja corona, tukawa hatuwezi kuuza ndizi mahali popote, zile zilibaki. Tunaomba research center. Hii research center itakuwa ya manufaa kwetu. Mchanga utaenda kupimwa pale, tutaenda kusoma mambo ya mbegu zetu pale, na kutakuwa na mahali pa kusoma mambo ya ukulima. Kwa hivyo tunaomba pia research center. Pia tunafanya value addition. Sisi kama Taita Taveta Banana Farmers tunafanya value addition. Sasa hivi Mungu ametujalia tumepata ripening chamber hapa Voi na ingine tunatengeneza pale Taveta ili tuweze kuuza ndizi zetu mbivu badala ya kuuza ndizi mbichi, kwa sababu ukiuza mbivu utapata bei mzuri. Lakini tuko na challenges kama cooperative, tunataka some funds ili tuweze kuinua. Katika ukuzaji wa ndizi kuna ile mbegu. Usipokuwa na mbegu nzuri, usipokuwa na certified seed, hautakuwa na quality. Na kama hauna quality, hautauza mahali. Kwa hivyo tumekuwa na challenge ya kuweza kupata lab ya kuweza kufanya tissue culture banana seedlings.
Kwa hivyo tunaomba katika kaunti hii mtusaidie tuweze kupata lab. Kuna mahali panaitwa AFTC Ngerenyi, wamejaribu sana, wanafundisha wakulima hapo, lakini hiyo pesa ya kuweza kupata lab imekuwa changamoto. Sisi kama Tataba ama kama cooperative tumeanzisha kitu inaitwa rapid multiplication technology ya kuzalisha mbegu, lakini bado tuko na challenge. Tunahitaji support, tunahitaji kuinuliwa, tunahitaji researchers, tunahitaji mambo mengi ili tuweze kuinuliwa. Pia katika value addition tuko na factory ambayo ilianzishwa ambayo ilikuwa inakuwa funded na European Union pamoja na county government. Imekuwa white elephant, na hapo ndio tunataka kwenda kuuza ndizi zetu, tufanye value addition, tuweze kutengeneza wine ya ndizi ambayo inauzwa dunia nzima. Kwa hivyo tunahitaji funds ziongezwe, tusiangalie nyuma, tuongezwe funds kwenye ile factory ili iweze kutusaidia sisi wakulima wa ndizi. Pia nikimalizia, tumekuja kusemezana, utanisamee kidogo, tumekuja kusemezana. Tukifanya hiyo mambo ya factory pia tutapata employment. Tukifanya mambo ya mbegu pia tutapata employment. Employment ya youth, employment ya kina mama. Nikimaliza, naomba tena mnisamee kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wajane na kwa sababu mheshimiwa Deputy Governor ama Deputy President yuko hapa, ningependa kusema kwamba wajane tuwakumbuke. Wajane wamesahauliwa, wajane wanalia, wajane hawana mtu wa kuwashika mkono, mayatima wanalia. Tunaomba cash transfer, tunaomba mtupatie cash transfer. Sisi ndio walezi wa hizo nyumba. Naomba msikie kilio chetu. Asante,
Thank you. Thank you, mama. Asante sana, Mama Beatrice. Thank you very much. Your presentation ni mzuri sana.
asante.
Umetuambia ya kwamba tuwatafutie soko, si namna hiyo? Na hiyo ni challenge tumepata wakati tumewasikiza Wakenya wengi wanataka ipangwe ile inaitwa value chain kutoka mahali mkulima anahusika na kilimo mpaka pale ifike sokoni. So hiyo ni jambo moja ambayo tayari tumeshaambiwa na wengine na ni jambo ambalo tutalishughulikia. Mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Ningependa kusema nikiwa hapa ni kweli tuko na mpango ya Mzima 2 na tayari pesa karibu bilioni 32 zilikuwa zimetengewa hiyo project ya Mzima 2, na tulikubaliana ya kwamba kabla maji hajaenda Mombasa lazima maji ianze hapa. Changamoto iliyoko kwa hiyo mradi ni kwamba wale waliopatiwa majukumu ya kusukuma haya miradi walishindwa. Mimi nataka nikuhakikishie Mzima 2 ni kati ya miradi tunataka ianzishwe ndani ya siku 100 baada ya uchaguzi. The first 100 days we must sign the contract for Mzima 2, kwa sababu ilishafanyiwa procurement, imeshatambuliwa contractor. Ile kitu tu imebaki ni kuweka sahihi na kuprovide ile inaitwa counterpart funds ya serikali ya Kenya, ambayo ni sehemu kidogo, a percentage of what it will actually cost. The rest will be funded by our development partners. Tunaelewana? Na hiyo itatusaidia kwa maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, vile wewe Mama Beatrice umependekeza. Na ninataka hiyo iandikwe kwa ile charter, hiyo 100 days iandikwe kwa ile charter, kwa sababu we want to keep our promise. Jambo la tatu umesema ni kuhusu mambo ya lining ya canal, mambo ya research Na hasa value addition. Katika mpango wa Kenya Kwanza tumesema pesa ya kwanza bilioni 100 ni ya mambo ya value addition. And therefore hapa Taita Taveta County hiyo bilioni 100 ambayo tumetengea mambo ya value addition na agro processing itaenda katika hiyo kiwanda yenu ya value addition ili muweze kutengeneza hiyo wine, muweze kutengeneza crisps, muweze kutengeneza other products ambayo itatoka kwa mambo ya ndizi na yale mazao mengine muko nayo. So nataka uelewe hivyo, na kwa niaba ya Kenya Kwanza nataka nikwambie that will form part of our program on agro-processing value addition hapa Taita Taveta County. And we are happy that already some work has been done. Tunaelewana? Na mwisho kabisa, information ambayo umesema through research. Pale Ngerenyi mahali umesema we will scale up mambo ya research, mambo ya tissue culture, mambo ya multiplication, ndio tuweze kutumia mbegu ya kisasa na mbegu sawasawa. Utafiti unaonyesha ya kwamba success ya kilimo 70% ni mbegu. Ukipata mbegu sawasawa, you have a 70% chance of succeeding katika mipango yako ya kilimo. So asante sana, Mama Beatrice. Asante sana. Asante sana. Tuko na program katika kaunti hii ya Taita Taveta. Kwa sasa tunawashughulikia walemavu, mayatima na wajane in terms of the people who are on cash transfer. I don't think many of them are widows. Ile tuko nayo kwa sasa katika program yetu ya serikali kwa sasa ni wazee wale wa miaka 70 na kwenda mbele, walemavu pamoja na mayatima. Ningependa kuwa pesa za hawa watu kwa cash transfer hazilipwi isipokuwa miezi 2, 3 kama tumesema kama Kenya Kwanza tutahakikisha kuanzia kila mwezi kabla ya mishahara ya wananchi wote serikali kulipwa, stipend ya hawa vulnerable italipwa mbele ya mishahara. Because if there are people who are deserving, kama kuna watu ambao wanastahili usaidizi ni walemavu, wazee na mayatima. Wewe umependekeza tuongeze katika kategori hiyo wajane, ndio vile unapendekeza. So tutaketi chini tufanye utafiti tujue ni wajane wangapi tunaweza kuwajumuisha so that tufanye assessment, ndio iwe ni watu ambao tunaweza tusitoe ahadi gushi ya wajane wagande, eh? Oh, widowers wagande. Aya, sasa Kiswahili mnanifundisha kweli. Wajane na wagande.
Ndio.
Haya,
Ndio.
tutaona vile tunaweza kuwajumuisha. Hii ni pendekezo ya kwanza nimepata kwa hii msururu ya Kenya hii tumefanya. Ile tulikuwa tumepatiwa pale mbeleni ni kwamba fedha ya hawa watu inakuja ikichelewa, ni pesa kidogo, lakini inachelewa na inawaadhiri, na ndio tumechukua msimamo kwamba all stipends to the vulnerable will be paid before salaries of the able-bodied Kenyans is paid.
Thank you.
But asante sana, nimekusikia na tutaishughulikia.
Pia kuna wajane ambao hawana vitambulisho kwa boda hapa.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Nimekusikiza sana ukiongea kuhusu shida ya maji ambayo naielewa. Napenda kuambia kwamba Kenya Kwanza, mimi kwa sababu naelewa eneo hili, Tutakaa chini vizuri na rais wetu mtarajiwa hapa kuongea kuhusu kutumia yale mabwawa ya maji ambayo yapo tayari. Ukiangalia kuna Lake Chala, kuna Jipe, si ndio? Ni kuweka mifereji kwa sababu ukivuka boda uende upande wa Tanzania kuna mifereji kama kila nyumba. So wamewekewa maji kule, mpango huo.
Kweli.
Hata si tuweke maji. Ukivuka upande huu basi upande wa Wundanyi, si milima milima hivi, kuna ile bwawa la inaitwa Kishenyi Dam kule Waruga kule. Lazima tuangalie. So we work with what there is first even before we build new ones. To reclaim, ndio shida hiyo ya maji iweze kuisha kabisa, tupate maji kila mahali. Nitaongea zaidi kuhusu hiyo.
Thank you, thank you.
Jambo la pili ni kwamba shida ya wajane, kama ulimsikiza kiongozi akiongea, mama aliongea kuhusu ajira. Shida sio kwamba kuna wajane ama kuna wagane, ni kwamba wamezaa na watoto wamezaa wako nyumbani na wamezalia nyumbani na hawana kazi, na wamezalia nyumbani kwa sababu hawezi pata pesa za kuishi mahali pengine, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo mpango wetu ni kuimarisha kwamba hakuna mama atalala njaa kwa sababu ana mtoto ambaye yuko kazini katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni kuongeza ajira. Kwa hivyo tukuangalia kuanzia ile ndio nasikia inaitwa bottom up, kuanzia chini kila mtu yuko sawa.
Yes.
Umetupata hivyo? Kwa hiyo mama, nafikiri usife roho, utakuwa sawa na Kenya Kwanza.
Asante. Asante. Asante.
Asante.
Barikiwa.
Asante sana Mama Beatrice.